Habari ya Jumapili, mtazamaji wa Simulizi Media. Raila Odinga ameweza kupokea onyo la mapema asubuhi ya leo baada ya tuhuma za maandamano mega kuweza kuvuja. Maandamano ya kupinga mapendekezo ya mageuzi ya mahakama nchini yameanzishwa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Herman Manyora, ambaye ni mhusika wa karibu wake Raila Amolo Odinga. Ruto sasa anadhibiti taasisi zote za serikali, jambo ambalo ni baya kwa wakazi wasio na hatia, kulingana na wachanganuzi wa sauti wanaotoa maoni yao kuhusu chaguo la Wetangula kuhusu sheria ya wengi inayoongoza muungano wa Kenya wa Kwanza. Haya yanajiri baada ya ripoti kuwa kiongozi wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa akiandaa mkutano mkubwa kuwajulisha wafuasi wake kile kilichojiri kufuatia uchaguzi wa mwezi wa Agosti. Kiongozi wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Azimio One Kenya ameshauriwa kujiepusha na siasa kwa sababu itakuwa mbaya kwake, kwa sababu watu wengi wamefariki na huenda kiongozi wa sasa akakabiliwa na mashtaka. Kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance vilevile ametakiwa kujiepusha na siasa kwa sababu hilo halitakuwa zuri kwa upande wake, kwani huenda watu wengi wakapoteza maisha yao na hivyo kuhatarishwa kushtakiwa chini ya uongozi uliopo. Na basi mpenzi mtazamaji, ningependa sana kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze alama ya like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.